Kufanikiwa si bahati. Mafanikio ni pale ambapo umegundua sababu ya wewe kuishi. Kitabu cha Mhubili sura ya 9 mstari 11 inasema kwamba wakati na bahati humpata kila mtu. Inamaanisha kwamba hakuna mtu aliyezaliwa akiwa na bahati ya kufanikiwa tu, na mwingine alizaliwa akiwa na mikosi. Biblia inasema wakati na bahati humpata kila mtu. Kuna mtu anakutana na vikwazo vingi anapokuwa anafanya kazi, anapofanya shughuli zake ambazo zingemletea mabadiliko ya kiuchumi. Vikwazo vinakuwa vingi, na anafika sehemu anasema kwamba mimi sina bahati. Sio kweli. Wakati mwingine unakutana na vikwazo mbalimbali kwa sababu ya kutokuwa na taarifa ya namna ya kufanya kile unachokifanya. Na wakati mwingine unakutana na vikwazo ili uweze kupata namna bora zaidi ya kufanya kile ambacho unafanya. Kwa hiyo siku zote unatakiwa uelewe ya kwamba mipango unapokuwa umeiweka na unahitaji kufika sehemu, ujue it's obvious utakutana na vikwazo. Na vikwazo hivyo visiwe ni sababu ya kusema ya kwamba hauna bahati. Bahati unayo, ila kinachosababisha uone hauna bahati ni kwa sababu unafanya vitu kwa kutegemea vitokee bila kuweka nguvu ya ziada, mipango thabiti ambayo itakusababishia wewe uweze kufikia kilele cha jambo ambalo unalifanya. Wakati mwingine unapokuwa unapigana kuweza kutimiza jambo fulani, kwa sababu utakuwa unajua wajibu wako wa kufanya, utakuwa unajua ni nini unatakiwa ufanye, na utakuwa unajua utapingwa, utakuwa unajua utanyanyapaliwa. Wakati mwingine utapingwa hata na ndugu zako walioko karibu yako. Wakati mwingine watu wengi watakupiga mawe, adui wengi watakuja kupinga vision. Hawakupingi wewe. Shetani huwa anampinga mtu yule aliyebeba kusudi ambalo litaleta mabadiliko chanya katika jamii. Lakini wakati mwingine ukae kujua, wanakuwa wanakufanyia self promotion, wanakuinua wewe wao wenyewe bila kujua, kwa sababu wakati mwingine Mungu anatumia njia ambazo kwako unaweza ukaziona si njema sana. Wakati mwingine Mungu anatumia maadui wako ili waweze kukupeleka unakotakiwa kwenda. Wakati mwingine maadui wanakufumbua macho wewe ujue ni namna gani ya kufanya jambo kwa njia nyingine. Kwa hiyo unapokimbilia kufanikiwa katika kile ambacho unakifanya, ukae ukijua ya kwamba utakutana na vikwazo vingi, na hivi vikwazo usivitafakari na kuvitafasiri kana kwamba wewe una mikosi. Kwa hiyo ninaposema mafanikio si bahati, lazima kwa ukijua ninamaanisha vikwazo unavyovipata. Usifikiri kwamba kuna watu wanafanikiwa bila vikwazo. Hawapo. Mtu yeyote aliyefanikiwa lazima atakwama katika mambo mengi, atakutana na vizingiti vingi, kwa sababu kitu kikubwa ambacho shetani anakifanya ni kuhakikisha mtu yule ambaye anamcha yeye asifikie kwenye freedom ya fedha. Kwa sababu ukifika kwenye uhuru wa fedha na ukiwa na Mungu, kuna mambo mengi ya shetani yanaharibika, kwa sababu utajituma sana katika kujenga ufalme wa Mungu. Lakini unapokuwa uko hauna mission yoyote ya kimungu, nadhani hauwezi ukapigwa sana vita, kwa sababu shetani anajua hakuna kitu kitakachokusukuma wewe uweze kufight na kuhakikisha unafikia yale ambayo umeyapanga. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una maono, unatakiwa ujitahidi sana kufocus kwenye kile ambacho unakifanya, lakini usifocus kwenye kelele za watu zinazotoka pembeni. Ninakusalimu tu ndani ya Maisha ni Zaidi ya Chakula. Mungu akubariki sana.